Go.ke to request your profile to be created.
Jumla ya Wakenya walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini imepiku 900 baada ya watu sita zaidi kufariki dunia. Visa vipya 931 vya maambukizi vimenakiliwa leo kutoka sampuli 6,691 zilizopimwa. Haya yamewadia wakati Shirika la Afya Duniani limetahadharisha kwamba idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka kila uchao katika mataifa mbalimbali na kuyataka mataifa ya ulimwengu kushirikiana kukomesha msambao huo.
Idadi rasmi ya jumla ya watu ambao wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini sasa imefikia watu 902, huku wengine 16 wakipigania maisha yao katika kitengo cha wagonjwa wanaotegemea mitambo kuendelea kuwa hai cha HDU, 18 wakiwa wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, ilhali wengine 49 wanahitaji kupewa hewa ya oxygen. Hizi ndizo takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya ambazo zinaonyesha ongezeko la visa vya maambukizi ambapo watu wengine 931 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, huku idadi ya wagonjwa waliolazwa katika kitengo cha HDU, ICU na wanaohitaji hewa ya oksijeni ikipungua. Idadi ya wale ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali ni wagonjwa 1198, ilhali wale waliojikarantini nyumbani na walio chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani ni 3437. Jumla ya watu 49,721 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo humu nchini kufikia sasa kutokana na sampuli 659,920 zilizopimwa. Visa vipya vya maambukizi mapya vimeripotiwa katika kaunti 30, kaunti ya Nairobi ikiongozwa kwa visa 333. Wizara ya Afya imesema watu 333 wamepona ugonjwa huo, 256 kutoka chini ya utunzi wa nyumbani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Bade.